Sasa kitu cha kushangaza anasema amri mpya. Kivipi ni amri mpya hii neno? Amri mpya nawapa. Kwa sababu ukisoma haraka haraka utazani hiyo amri ilikuwepogi. Kwa nini sasa Yesu anasema amri mpya? Kwa sababu mambo ya kupendana yalikuwepo tangu mwanzo na yalitamkwa kwenye Torati. Kwa nini Yesu anasema neno amri mpya? Au lilikuja kwa bahati mbaya? Au anamaanisha alichosema? Sasa ukiangalia vizuri anavyosema neno amri mpya liko hivyo hivyo, wala hajakaa kwa bahati mbaya. Kwa nini? Nitakuonyesha utukufu wake wa hii kauli na kwa nini anasema ni amri mpya. Kwa hiyo sasa angalia hapa, utaona, utaweza kuelewa kwa kuangalia hii hapa mbele. Hapa kwa kuwepo. Amri inakuwa mpya kwa jinsi ya kupenda. Anasema kama vile nilivyowapenda. So hicho kitu kilikoga hakipo. Mwanadamu hajawahi pewaga amri ya kupenda kama Yesu alivyopenda. Ila kabla ya Yesu kuja kulikuwa kuna amri ya kupenda kama unavyojipenda nafsi yako. Anasema maana torati yote imetimia katika neno moja, nalo ni hili, mpende jirani yako kama nafsi yako. So kabla Yesu hajaja, Mungu alitoa amri ya watu kupendana kwa kama ambavyo wanavyojipenda, yani kwa kipimo kile kile wanachojipenda wao. Unaona sasa? Lakini Yesu anapokuja anageuza meza. Anataka sasa watu wapendane kama Mungu anavyowapenda na sio kama wanavyojipenda. Unaona tofauti? Kwa hiyo kioo cha kupenda wengine mwanzoni ilikuwa ni kama unavyojipenda wewe. Lakini baada ya Yesu kuja, kioo ni kupenda kama Yesu anavyokupenda. Unaona tofauti huo? Hilo ni hii ya kwanza ilikuwa ni pendo la kibinadamu ambayo ndio torati yote inakaa katika neno hilo, mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo sasa tatizo lilikuja hivi kwenye hii amri ya mpende jirani yako kama nafsi yako, ina udhaifu huu hapa kwamba vipi sasa mwanadamu asipojipenda sasa? Umeona sasa? Kwa kama asipojipenda hii amri inafanya nini? Inafeli. Haya, mpende jirani yako kama nafsi yako. Haya, mimi nafsi yangu sijipendi. Kwa hiyo sasa nitafanyaje? Siwezi kureflect chochote kwa nani? Kwa jirani zangu. Umeona sasa? Watu wapendane kama wanavyojipenda. Lakini likazuka tatizo kwamba kuna watu hawajipendi sasa. Kwa wale hawawezi kufanya nini? Kufunua upendo wowote kwa sababu wenyewe hawajipendi. Kwa hiyo sasa kwenye Agano Jipya inakuja inaitwa amri mpya. Kwa sababu sasa saizi haumpendi mtu kama unavyojipenda, kwa sababu unaweza ukawa haujipendi. Ila sasa unampenda mtu kama Yesu anavyokupenda au kama Mungu anavyokupenda. Unaona sasa hiyo tofauti. Kwa hiyo Yesu aliposema amri mpya alimaanisha hivyo hivyo amri mpya. Na kwenye Agano Jipya sasa hii utawezaje kupenda mtu kama Mungu anavyompenda au kama Mungu alivyokupenda kama wewe haujui hilo pendo la Mungu? So Yesu alipokuja alitatua hilo tatizo kwanza, afu ndipo ndio hii amri inaweza kufanya kazi. Aitatuaje? Biblia inasema hivi, maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa mioyoni mwetu. Angalia hapa anasema kwa maana pendo la Mungu, zingatia neno pendo la nani? La Mungu limekwisha kumiminwa mioyoni mwetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Umeona? So kila mtu aliyemwamini Yesu Kristo anampokea Roho Mtakatifu. Akishampokea Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anaweka pendo la Mungu ndani yake. Jambo hili lilikuwa haliwezekani kabla ya Yesu hajafa msalabani. Ndio maana walitakiwa watu kupenda sawa sawa na upendo wao wa kuzaliwa, upendo wa kibinadamu. Lakini sasa ukishamwamini Yesu Kristo, pendo la Mungu inawekwa moyoni mwako. Na likishawekwa moyoni mwako sasa unaweza ukapenda kama Mungu anavyopenda. Unaweza ukapenda sasa kama Yesu anavyokupenda. Kwa sababu ile pendo pia, kwa sababu limewekwa ndani yako, litakufundisha hata wewe mwenyewe kujipenda inavyotakiwa, na tena litakufundisha kuwapenda wengine kama Yesu alivyokupenda. So litakufunulia jinsi Yesu alivyokupenda, namba moja. Namba mbili, ule upendo ambao Yesu amekupenda umewekwa ndani yako. Lile pendo la Mungu limemiminwa moyoni mwako, ambao kwa hilo sasa utatumia kuwapenda watu. Kwa hiyo utatembea sasa kwa pendo la Mungu na sio kwa pendo lile la kuzaliwa la kibinadamu ambalo lilikuwepo kabla ya nini? Kabla ya Yesu hajaja. So unaona utukufu wake ulivyo mkubwa. Kwa hiyo Yesu aliposema amri mpya alimaanisha ni amri mpya kweli. Sio kwamba alikuwa anaongea tu neno kama idle word. Ni kwa sababu saizi kioo cha kupenda ni kama Yesu alivyotupenda na sio kama tunavyojipenda.
Kama tunavyojipenda kuna watu hawajipendi, kwa hiyo wanashindwa kureflect, na ndio maana anaweza akamuua mwenzake kwa sababu yeye mwenyewe hajipendi, anaweza akauawa. Yani hajipendi, hapendi maisha yake, kwa hiyo anaweza akaua mtu. Umeona? Hapendi maisha yake mwenyewe. So kusolve hilo tatizo, Mungu akatupa pendo lake mwenyewe katika Kristo Yesu, ili kwa hilo pendo sasa tuweze kuwapenda watu. Umeona sasa? So kwa mfano ukiwa na pendo la Kristo huwezi ukajinyonga. Umeona? Huwezi ukafanya ukajinyonga. Ndio maana mtu ambaye anaweza kujinyonga ni yule ambaye hana Roho Mtakatifu. Na tunajua definition ya Mkristo ni yeye mwenye Roho Mtakatifu, sio anayejiita Mkristo. Kwa hiyo hii ndio maana ya neno nini? Amri mpya na wapeni, pendaneni. Kwa sababu ile amri ya kwanza iliyokuwepo kwenye Torati ilikuwa inafeli kama mtu hajipendi. Lakini sasa huku huwezi kwanza ukatembea kwenye hii amri kama hauna pendo la Kristo ndani yako. Na hili amri inawahusu watu wenye Yesu peke yao. Hii amri ni kubwa sana kwa mtu ambaye hana Yesu, kwa sababu hilo pendo la Mungu halipo ndani yake, namba moja. Kwa hiyo huwezi kumwambia apende kama Yesu alivyompenda. Pendo la Yesu lenyewe halijui. So hii amri ni exclusive kwa ajili ya watu gani? Watu wenye Yesu, wenye pendo la Yesu ambalo limewekwa ndani yao. Umeona sasa hiyo? Kwa hiyo ndio maana ya hilo neno na ndio uzito wa amri mpya ya upendo. Na hasa kwa sababu saizi hii amri ya tumewekewa pendo ndani yetu. Ukimwambia Mkristo ampende jirani kama nafsi yake, pia unakuwa hujakosea, kwa sababu yeye analo pendo la Kristo. Lile pendo la Kristo limemfanya aweze kujipenda inavyopasa, alafu pia aweze kuwapenda wengine. Umeona? Kama nafsi yake, kwa sababu sasa nafsi yake saizi anaweza akajipenda inavyopasa kwa sababu ya lile pendo la Kristo. Lakini mtu ambaye hana pendo la Kristo, yeye hawezi kupenda kama Yesu anavyompenda, kwa sababu hilo pendo la Yesu hana. Umeona? Alafu pia ana kupendo la kujipenda kwenye nafsi yako mwenyewe inaenda ikaenda extreme, ukawa selfish. So kwa mfano tunapata watu ambao sasa wanafanya matendo ya upendo sio kwa sababu wanawapenda wale watu, bali kwa sababu wanajipenda wenyewe. Unaona? Biblia inasema hivi, lakini ufahamu neno hili ya kuwa nyakati za mwisho kutakuwa nyakati za hatari. Kwa sababu sema maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Umeona hii kauli? Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Wako wanakuwa too selfish. Kwa hiyo anakuchangia harusi mchango sio kwa sababu anakupenda, bali anakuchangia ili na wewe umchangie. Umeona? Kwa hiyo anafanya yale matendo kwa sababu anajipenda.